Fanya poa, huyo mwanaume ataishiwa na nguvu za kiume, amee matiti kama mwanamke.
Mimi nakuuliza, mbona unifanyie hivi?
Sijafanya kitu. Sijafanya kitu, mimi nakwambia haki baba. Haki please.
Mbona simu ni ya nani?
Kama huyu mwanamke ni anafanya nini?
Hii simu ni ya nani? Hii simu ni ya nani? Ni ya nani hii simu? Hebu angalia kama kuna text nyingine.
Simu si ni yake.
Mimi nimekwambia wewe ndio unasababisha mimi sikae na amani.
Angalia. Angalia kama kuna text nyingine. Kuna
Nimekwambia wewe.
Love, love, you show me this time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Excuse me, hi, habari zenu?
Nzuri.
Okay, mi naitwa Susan na nimekuja kuwatembelea kwa hii mtaa yenu.
Yes.
Tunaomba if you can support us with one subscription, tuko pale YouTube na tuta appreciate. Before tuendelee, mko live on TV, tuna record huko mbele.
Wow, tuko live on TV.
Eh.
Mke wangu ushaijiona kwa TV?
Hey, sijawahi lakini nimefurahia.
Hiyo ni furaha.
Hamjaijiona kwa TV?
Sijaijiona.
Mnakuanga na passion ya kutaka kujiona?
Yes.
Si ndio?
Hapo sasa, angalieni kamera pale.
Pale.
Waambie one love.
One love jamaa.
One love.
Hapo sasa, so sisi tunaenda tukichukua opinion za watu, tukijua economy inakupeleka vipi on your side.
Economy si mbaya vile. Hata saizi tumetoka kwa matangi walikuwa wanapeana unga na fertilizer.
Haya,
Hadi begu, umesahau hadi begu.
Hadi mbegu.
kuwa serious. Hey, watu mnasikia ati Wamatangi anapeana fertilizer na begu na unga.
Na unga.
Na unga.
Kai, mimi nitahamia huku ama lazima nikuwe huku?
Si lazima, si lazima.
Hapana, si lazima.
Ngai, na huku kwenyu basi nyinyi economy si mbaya on your side.
Si mbaya vile, lakini si mzuri.
Wow, si mzuri vile. Kama wewe brother, economy side yako iko vipi? Shida iko wapi?
Unajua majob hakuna. So finances ziko chini. But tunang'ang'ana tu na hii hali ya maisha.
Lazima tung'ang'ane.
Venye iko.
Yeah, iko hivyo. So can you consider subscribing? To appreciate tafadhali.
Sijui kama unaweza niandikia tu jina nita subscribe baadaye. Saizi sina bundles.
Ukifika kwa nyumba ni sawa, ina shida. Nifungulie. Wow, thank you so much. Mnakaa vizuri.
Okay, asante.
Nyinyi ni ma siblings, mnafanana?
Hapana. Tunakaa.
Tunaweza kaa kwa siblings.
Nikuuliza. Ama nyinyi ni marafiki tu?
Hatuko marafiki, ni bibi na bwana.
Yeah.
Yeah.
What do you mean? Serious?
Yes.
Ndio hii, si unaona huyu ni mimi.
Okay, thank you.
So, mwende muangalie video zetu mkifika nyumbani. So, kuna kitu nimesikia, you are a couple.
Yes, we are couples.
We are couples.
So, wacha niwaambie tu leo nayo sijui mliamka na mguu gani. Umetoka kupata fertilizer na mimi niko kwa street, nilikuwa tunafanya test tu kidogo nione kama mko qualified to win our money. So, tuko kwa street hii yenu tukizawadi watu wenye wako kwa kinandoa 10,000 Kenyan shillings and you guys mumejiwinia just like that.
Ha, mke wangu.
Hey,
Ati 10,000. Huyu anakaa pesa? Anakaa hiyo pesa?
Yawa.
haizi kuwa.
Kwani watu wako na pesa wanakaa aje?
Hakai, hakai, au kai do.
Sikatai maybe sikai, lakini kwani wanakaa aje?
Lakini jua hatuwezi jua kama ako nazo ama hana, si utuonyeshe na tutafurahia.
Si tuoneshe basi, tutaweza furahia.
Tutafurahia.
Hey, watu wa huku lazima waone pesa. Hamwezi niamini.
Sisi ni wasapere, lazima tuone do.
Hatuamini, lazima tuone ndio tuamini.
Lazima tuone.
Hey, yawa. Sawa tu.
Yeah.
Ndio.
Wow. Na kuna pesa, ni ukweli.
Hey, okay, kumbe ni ukweli.
10,000 hivyo tu.
10,000.
Just like that.
Sasa what are we supposed to do?
Okay, can you spare like 10 minutes tuongee na nyinyi, tu vibe kidogo, then mshukuru mwenye amesponsor hii show and then niwatumie hiyo pesa. 10 minutes only.
Unaona aje? Si kwanza twende juu ya yule boda tulipea zile vitu.
Tuende kwanza tulipe hizo vitu.
Huyu hata mnaweza mlipa tena.
Tunaweza onana siku ingine.
Hapana, tafadhali. Hamtaki hata pesa yangu.
Ndio tumeona ni real, but unaona kuna vitu zingine tumepeana.
Tumeona ni real lakini
Oh, nini imepeana?
Tumepeana begu na fertilizer na unga zikaenda na boda.
mbegu na fertilizer na unga.
Oh, ziende na boda.
Yes.
Oneni hao wapenzi hawataki kubeba vitu za kupewa. Wanaambia mtu wa boda tuona nebere.
Sitaki mtu wangu achoke.
Hutaki. Sasa kindly, me I want you to win this 10,000 Kenya shillings kindly.
Sitaki wife achoke.
Juu nimeona nyinyi ni watu wazuri. Kuangalia tu hivyo I can tell and you deserve this money.
Baby, unaona aje?
Unaonaje, tungoje ama tuendelee na safari tutanini baadaye?
Kama una shida tunaweza tu goja.
Sawa.
Juu nayo 10K ni pesa mzuri.
Hapo sasa. Thank you, very important.
Ni pesa mingi inaweza tusaidia.
Si ndio hiyo?
Hey.
Okay.
Alafu nikuweke kama mic. Nimeona hamjainiona kwa TV. Sasa leo uko Vulai.
Ushaijua vulai?
Good.
Vulai ni kumaanisha kila kitu iko wazi. Sasa majirani hawakupati mno. Sasa ligi yenye huko hawezi kuaddress hivi hivi. Kwa ligi ingine mama. Kujana kwa TV bure. Alafu tusonge pale mbele.
Okay.
Kwani test ni na huku?
Unajua nachukua ka video kadogo at least mwenye amesponsor issue aone watu wenye nimezawadi leo. Sitaki aseme hey, Susan, ona sijakuwa nikiona watu kiwazawadi na kusponsor lakini bado. Director, tuko sawa? Thank you very much.
Okay.
Mke wangu, si leo tuna bahati.
Leo tuko na bahati.
Tukapata unga.
Tusimame hapa, tusonge sana.
Sasa hii ni pesa.
Imagine, mliamka na mguu gani? Mimi kesho niamke nayo.
Ni kama mimi niliamka na yote mbili.
Hata mimi
Uliamka aje?
Gaini zote mbili.
the same, the same.
Ama ni juu natangulianga na hii ya right. Kesho naamka na zote mbili wallahi.
Amka na zote mbili uone.
Zote mbili.
Yes.
Sawa basi, sitaki kuwapotezea time.
Siku yako itakuwa sawa.
Juu nimesikia kuna begu na vitu zenye Wamatangi amepeana.
Fertilizer.
So ningetaka tu kujua journey yenu. First of all, what's your name?
My name is Mary.
Mary. And you?
Yes.
Me am Paul.
Paul. Na me I'm Susan. Mary and Paul. Nataka kujua journey yenu tu kidogo. Mulimitaje your first time kuspotiana, kunukiana? Mtuambie hiyo journey yenu.
Wow. Sina hiyo ni kitambo.
Kitambo sana, 7 years.
7 years ago. Unaweza recall?
Kitambo, siwezi kumbuka 7 years.
7 years. Yenyewe ni kwa muda. Tumekaa kwa muda. So sijui kama tutakumbuka vizuri.
Zenye tu mtakumbuka. Mimi nataka zenye tu mtakumbuka. Those good moments.
Ama idea, unaweza recall?
Hii 7 years ni mingi, lakini naweza kumbuka kidogo, maybe tukikutana pale market, venye tulianza relationship. Hey, babe, unakumbuka?
Yenyewe. Yenyewe. Nakumbuka ulikuwa unafanya kwa yule mama pale.
Kumbuka hata ukinipeleka out, ukinibuyia pizza.
Kazi ya nyumba.
Yeah.
Nakumbuka.
Tuambieni kila kitu.
Yes, kumbuka.
Msifiche. Mnajua ni kitambo lakini can you tell us?
Lakini ni kama niko mshy kukumbuka.
Kumbuka.
But naona ulikuwa tu una move move hivi. Ni kama ulikuwa unatumwa kwa shop.
Okay, alikuwa anafanya kazi gani mama? Ulipatana wapi kwa soko? Alikuwa anafanya nini?
Alikuwa anafanya kazi ya nyumba.
Oh.
Sasa nakumbuka nilikuwa namuonaona tu hivi.
Unaona tu kaskati unasema nako tu nakafuata tu.
Kaskati naona walai. Ile ni figa yenye huwa mimi natamani.
Wow.
Vyenye ana dress, smile nayo, meno kunimaliza, wacha tu.
Inafanya hey.
I recall siku moja ilikuwa on a Friday. Was it on a Friday? Sikumbuki vizuri but ilikuwa masaa ya saa 8 hivi kienda shop. Si nikamfuata tu. Kusimama kwa shop nikamsalimia, kagoja amalize shughuli yake, tukatokanisha. Ile kuo hivi tukipelekana, nikamwomba namba. But ulikataa kunipea hiyo siku.
Lakini si nilikupea.
Wait, alikuwa hard to get.
Kumbuka.
Ilikuwa hard to get.
Kumbuka babe, nilikupea.
But naona ni kama the next day.
Ukumbuki?
So huko mpia siku ya kwanza?
Sikumpea siku ya kwanza.
Hey, Mary hawa.
After 3 days ndio nikatoa, nikapeana namba.
Ukatoa and you were like, ah, this is too much now.
Yes.
Let me get it. So far umekaa kwa ndoa miaka ngapi?
Tuko na 7 years.
7 years.
Yes, yes, yes.
7 years. Hebu nani ndo akina 7 years vile iko mwaki iko mwechiche. So what did you love most about your wife mpaka you were like, mi hata ninyime namba leo, kesho mimi ni huyo nataka. Nini kikufurahisha kwake?
Ile ilinifurahisha kwake.
Aha.
Sijui niseme nisiseme.
Sema.
Acha nisiseme.
Ah, sema tu.
Lakini vyenye alikuwa na dress. Alikuwa na dress poa, smile inanimaliza. Kusmile, hiyo kusmile.
Meno tu ilikubamba tu.
Meno, wacha tu.
Wow. Umesikia madem? Meno inaweza fanya mwanaume akufe na wewe. Mary, what did you love most about your man?
Nilipenda my sweetheart hapa kwa sababu ya ku take care of our kids. Anatupeleka out, anatubuyia pizza. Hey, I was like, wow, sijawahi pelekwa out.
Anasema Mary, nasema what do you love?
Yes.
Nini unapenda ulipenda ndio ufike point ya kumpia namba upende bwana yako?
Nilipenda tu hiyo ka black ufupi, venye anakaa, venye ana dress ni msafi.
Oh, ni msafi ka dress.
Yes.
Mary ako zile za I can remember blah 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 like blah blah blah.
Yes.
All right. So, how many kids are you blessed with? Ama ndio mnatafuta?
2 kids.
Kids.
We have two kids, yes.
First born ako how old?
Saizi ako 5 years.
Anaitwa nani?
Anaitwa Grace.
Last born?
Last born anaitwa Joel, a boy, ako 3 years.
Kako miaka ngapi? 3 years. So naweza kuita Mama Grace na Baba Grace.
Yes. Yes.
Of course.
Wow. Can you tell us what is the secret ya kukaa na mtu 7 years, kuamka ni yeye, kulala ni yeye, siri ni gani? Unajua wengine anasema mimi nishachoka nayo, let me try another one. Siri ni gani umekoma na hii ya 7? Ha? Yako ni fresh fresh.
Hey, hiyo nayo ni kama iko ngumu. Ni kama iko ngumu.
Ni ngumu, sijakata, but mimi nataka kuelewa mbona you are sticking with this person kwa kina ndoa, kwani ni kuzuri siku hizi?
Kwa kina ndoa si kuzuri na si kubaya. Itategemea na partner yako vyenye yako.
It's not a walking path. Si eti ni smooth.
Yes, yeah. Cause, lakini kwangu mimi nampenda sana sana sana. Vyenye huwa ananipikia chakula ni kitamu, hana madharau, kunisikiza na nikimwambia usifanye hivi hafanyi.
Wow.
Yeah.
She's a good listener. Unajua ni very wanawake siku hizi ama wanaume unapatanga kuna mwenye ni kichwa ngumu. So kupata mwenye nakusikiza, they are very few. And you mama, I would love to know, like the lady, we ni msichana ama we ni mama but you are still a young lady, bado una glow.
Yes.
Siri ni gani kwa kina ndoa ku maintain hiyo furaha, hiyo upendo? Siri ni gani?
Siri ni kupenda my love, siri ni ku take care, make sure your husband ana take care of your kids, ana provide food. Kama my husband hapa ana provide everything and I'm so happy about yeye venye anatupenda, venye anatupeleka out.
Oh.
Yes.
Look at this lady.
Yes.
When you are so proud of your partner, and you're not twin, and a twin, and a meal.
Of course.
Okay. 5 years to come, where do you see yourself?
Yes. 5 years I see myself tukiwa tume save pesa. My husband yeye amenifungulia nini cosmetic.
You want to open a cosmetic?
Yes, kwa sababu najua kushuka, mi huenda mi hufanya mobile kwa nini kwa watu pia naweza fungua kasalon hapo na cosmetic yangu.
Oh.
Yeah.
Wow. And may God answer your prayer.
Amen.
Sindio?
Thank you.
And you, Mr. In the next 5 years, unajiona wapi?
Mimi like Mr. Paul.
Mr. Paul ama Baba Grace?
Yeah, I'm Baba Grace.
Yes.
In 5 years to come, mimi najiona nikiwa nimenunua kashamba mahali, nikajenga vizuri, wife nikamwekea hiyo cosmetic na salon, kitu kama hiyo.
Yeah.
Ebu men, listen careful. This man ana prioritize the family first. Like my wife nitafanya hivi na hivi. So kama uko na mke wako ama bwana yako, msiwahi tenganishwa na pesa. Ebu omokeni mkiwa tu pamoja, unamweka kwa deals zako, kwa dreams zako. Mzee amesema mimi nanunua shamba na wekea bibi yangu cosmetic. Unafanya kazi, umesema mobile and unafanya kazi gani?
Mobile.
Mimi for now, mimi ni rider.
Oh, wewe ni rider.
Mimi ni rider.
Oh, alright. Sawa basi. Rider and mtu wa salon. Nataka muangalie ile kamera.
Yes.
Munakaa mwechichi.
My dear.
Oh yes.
Munakaa too fine.
Yeah.
I want you people, Mr. Paul, can you advise a young man mwenye ako pale anaogopa?
Yeah.
Kwanza wanaume anasema ati economy ni mbaya. Kwa kina ndoa sahii siwezi ingia unless nijaribu. What can you tell them? Kwa kina ndoa kwa vipi?
Kwa kina ndoa kuna ups and down. Lakini kama wewe ni msee na uko hapo unataka kuoa, iko hivi. For one, tafuta mtu mwenye mtapendana. Kwanza mkuwe marafiki before uoe. Kitu ingine lazima ujue hujaenda kujaribu ndoa. Kama ni kujaribu hiyo uache. But kama uko serious, tafuta rafiki, fanya urafiki, then to end up to in marriage.
Wow.
Yeah.
Ndoa si kujaribu.
Ndoa si kujaribu. Na ukiingia kwa ndoa lazima ukuwe mvumilivu.
Hapo sasa. Wasifikirie ni kusoft.
Si kusoft.
Yeah.
Si kusoft.
Si kusoft, but watu bado wana maintain your love. Bado ni one love.
Yeah.
One love.
Mama Grace, I want you to look at that camera.
Yeah.
Kuna mrembo pale alitoka kwa ndoa ya kwanza ikasambaratika, akasema mi kwa kina ndoa ni maji na mafuta. I don't believe in marriage. What can you advise them? Wewe ukiwa umekaa miaka 7, umeona, umepitia, but you're still there. Kwa kina ndoa uko vipi?
I can advise you Be strong. Na wakati umepata mwenzako unampenda, unamshikilia kwa kumsaidia. Ukipata kazi, fedha, mnasaidiana kwa nyumba. Hiyo ndio kwa one love, mpendane yani kwa upendo umoja, kwa kusaidia mwenzako wakati anapata pesa, mnashikana, mnasonga mbele mkiwa kitu kimoja.
Moja.
Yeah.
Let me ask you a question. Do you have specific age ya msichana kuolewa? Atuseme we sasa we leta mtu kenye tu kinaguruma kinangorota, leta tu. Wasichana tuko na age ikifika, kama hujaolewa sasa wewe itabidi sasa tumekuletea mtu.
Hapana.
Hakuna
Hauwezi letewa mtu. Unapata tu. The time unaendelea ku fall in love, yani huwezi chagua age. Kuna venye unapendeza mwenzako, anaweza kupenda tu hivyo venye uko.
venye
Doesn't matter the age.
it doesn't matter.
It doesn't matter.
Unajua kuna watu wengine wanasemanga hey, ukifika 35 wewe kama hujapata mtu na wewe ni mrembo, you will never.
Hapana, unapatanga.
Unaweza pata.
Yes.
Alright. Mr. Paul, do you have specific age ya mwanaume kuoa?
Yeah.
Ama kuna mahali unaweza hata uletewa bibi uambiwe chukua huyo, chukua huyo na watoto wake, hiyo ndio familia tumekutafutia cause umeshindwa hata wewe.
Hakuna umri.
Hakuna.
Hakuna age.
Na vile huku watu huku nje wanatupeleka mbio, hebu mkome.
Hakuna age. Mkome, hakuna age.
Hakuna age.
Hakuna age.
Na hakuna kuchelewa na hakuna kuharakisha.
No.
Ndio hiyo, hakuna.
If you're ready for it, just go for it.
Yeah.
Yes.
Kama wewe yako ilitambuliwa ni ya 25, kama wewe ni ya 45, kama wewe ni ya 50, that's
Yes.
Ama 60.
your time.
Bado utapata.
Hadi 60.
Utapata.
Si utapata tu.
Yes.
Sasa unaolewa nini?
Si you enjoy the remaining part of life.
Which one?
Enjoy the life, yes.
Yeah.
Kwani kuna ingine?
Kwani utajua utaenda siku gani? Hujui utakufa siku gani?
Wewe maybe wakuja kufua.
So there is still time.
Ah, no, hapana.
Hapana. Hiyo nayo hapana.
Kwa hiyo okay, kwani watu wakiwa 60 wanafanyanga hizo vitu?
Of course.
Si ndio?
Of course.
Unajua kuna mtu nilipata tu na couple walikuwa 60 70, wakaniambia ati kuna age inafikanga mwili inaacha kufanya kazi, mko tu, hali ya hewa iko tu.
Hapana.
Sinategemea na chenye mnakula.
Oh, chakula.
Ina chakula, chakula ni muhimu
Yes.
Chakula determines kuwa serious.
sana. It determines.
Hebu niambieni ya kuongeza nguvu.
Si babe mwambie.
Tupeni ya mahanjam.
Mwambie ni managu.
Mimi managu.
Hey, man, saga.
Managu, saga.
You have to eat saga, even saga.
Hebu waambieni pale.
It's okay.
Wanashindanga wakisema Suzuki
Managu, saga ziko.
Saga, usikule chipo, kula saga, my friend.
na mkombero.
Zote hiyo, hata hiyo pia iko sawa.
Si ndio hiyo?
Iko sawa?
Yes.
Nitaanza kuwauzia. Napanga biashara, eh?
Oh, wow.
Business idea nazipata tu kwa barabara. So guys, I can be supplying for you managu, saga
Saga,
Saga.
and mukombero at
mkobero.
Yes, even
affordable price. I can do delivery countrywide. Just holla me.
Na uongeze jugu hapo.
Yes.
Hadi njugu.
Yeah.
Yes.
Inaongeza nini?
Karanga, jugu karanga.
Njugu karanga inaongezanga nini?
Ndio hiyo. Libido.
For real?
For real.
No wonder wanaume wanashindanga hivi.
Wow.
Eh? Tunafikiria ati wana promote tu vijana kwa barabara.
No, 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 no.
Wanapenda njugu. They like, yes.
Wanapenda njugu. Sasa wacha niwaulize hii. Niwaulize miaka 7 yenye mmekaa kwa ndoa. You guys, kusikia tu na watu wenye wamekaa sana, watu wanasemanga unajua ukikaa na mtu mzoeane, inafikanga time na hadi you're not feeling that person again. Ningetaka kujua when munataka kufanya tendo la ndoa, muna romancingi?
Yes, hiyo lazima ikue. Jua mwezi enda tu kama hivyo mnaingia.
Si kuingia pum.
Hapana, lazima mtengeneze kwanza ndio wakati mnaenda inakuwa easy. Yenye ku have hiyo sex inakuwa laini.
Oh. Mzee, ni kweli?
Hiyo nayo niko shy tu, but hiyo ni hiyo hiyo nayo.
Usikuwe shy. Hatu record si haiko kwa TV.
Oh, haiko hapo. Oh, ah.
Tunaweza ongea sisi tu wenye tunasikia sasa na majani maybe.
Hiyo si ni kama vile unataka kupika githeri na viazi. Si unapalilia viazi, unatafuta ka kitunguu, si ndivyo? Si hata hapo ni hivyo.
Oh. Okay. You prepare.
Pole pole hadi ufike pale.
Oh, si kuweka zote puna supu.
Ah, pu, hadi usi utaspoil.
Utaspoil.
Hata itakuwa na ladha.
Haitakuwa na Okay.
Chakula ni ladha.
Back to the studio. Sasa tumerudi, hawajasikia hiyo.
Oh, hiyo hawajasikia.
Tulikuwa tumecut.
Ni sawa.
Alright. So you have to prepare in advance.
Yes.
Pole pole tu.
Pole pole tu.
Watu wenye mko kando nyinyi mnaruka dunianga hapo kama duthi. Pole wenu. Sawa basi. So the last last question I would love to know from you. Umesave aje bwanako kwa simu?
Nimemsave Baba Grace kwa sababu yeye ni mume wa baba ya watoto wangu.
Mbona isikuwe beba ma sweetheart?
Ai, hata sweetheart pia ni okay, lakini mimi nimemsave Baba Grace kwa sababu ni baba ya watoto.
Kwa sababu ni baba ya watoto.
Yeah. Ndio.
Baba ya watoto, umesevaje mke wako?
Sweetheart.
Hey.
Kwa Airtel sweetheart.
Kwa Safaricom?
Honey.
Eish.
Oh.
Kwa Airtel sweetheart.
Yeah.
Kwa Safaricom honey.
Honey. Yeah.
Mama Grace, Baba Grace. Umesema umemsave aje?
Ama sweetheart, Baba Grace, Baba Grace.
Umemsave aje? Baba Grace. Thank you, very important.
Yeah.
Don't change anything. Mtatoa simu zenu. Then tuone kama nyinyi ni watu truthful and if you deserve this 10,000 Kenya shillings. Sitaki mkuwe mnatupea mawaidha na hamfanyi hivyo, mnatudanganya.
Ati simu tena.
Simu mnatoa to confirm kama umemsave honey kwa Safaricom. Hii ingine umesema sweetheart.
Yeah.
Airtel. Na wewe nione kama umesave Baba Grace.
Ah, we na mambo ya simu tena.
Sasa simu tunataka kuona kama mmeseviana hizo jina tu.
Tena.
Ni majina tu unataka kuona.
Just only names only. Jina tu.
Juu mimi nakuanga Frank, yangu iko hapa. Acha nikufungulie nikuwekee pattern.
Wai, pesa yangu inaenda.
Ndio hii.
Hata wewe mama unatoa yako.
Tena kwa phone call uone.
Okay. What else would I love to know from you guys? Munaongeza katoto kengine lini?
Hey, saizi hapana.
Kama ni mapenzi munaongeza kingine lini?
Hey, na hii economy.
Saizi na hii uchumi, babe.
Sweetheart.
Hey, no, no, no. Saizi hii uchumi mali imetufikisha, tuongeza the other coming year, si sahi. Not now.
Sio sahi.
Tuambieni, msikue hivyo.
Yes, hatuwezi ongezea sahi juu ya uchumi.
Hatuongezi sahi. Sahi hatuwezi ongea.
Sahi hatuongezi,
Sasa
Hatuwezi ongea hiyo maneno.
yes.
Economy ni mbaya.
hata kusikia kitu kama hiyo.
Lakini kama tutapata hiyo 10K, tunaweza panga panga bei, si ndio?
Ah, tunaweza panga panga sasa hapo.
Tunaweza panga panga.
Yeah.
Si umesema unaangalia majina tu?
Jina tu peke yake.
Hujaona nimefungulia?
Jina tu, si chill. Unajua unaweza kuwa umemsave nini Mama Grace.
Na hujui namba yake?
Wewe usijali. Wewe usijali.
It's okay. Babe.
Mimi nikisearch Mama Grace namuonyesha namba yake ya simu.
It's okay. Acha tungoje.
Kwani anatafuta nini tena?
Kwani anaangalia nini?
Simchili hawa. Pesa nawapea.
Kwani hii pesa yako ni ngumu aje kupata?
Inatoka
Hey, hata hiyo.
Hey, I thought ati nakupea simu unirudishie na utupee pesa tuende.
Sasa nataka kuona kama umemsave jina babe. Unajua nikimpata umemsave babe, you are disqualified.
Nakwambia ni sweetheart na honey. Hiyo simu yangu hakuna mahali kumesetiwa babe.
Okay. And it's true. Kwa nini? Okay, hivyo tu, a very simple thing.
Yeah, iko hivyo.
Mama Grace, it's your turn.
It's my turn.
Yeah. Na by the way, pesa tunaekea nani?
Yeah, it's my phone.
Of course, mzee ndiye kichwa.
Yeah.
Mama Grace, tuwekea nani pesa?
Unaweza wekea mzee juu ndio kichwa.
Sawa.
Yeah.
Na mtaifanyia nini juu imewapata off that 10K?
10K.
Haiko imenoki inakuja.
Pap. Babe, si unakumbuka kale kashida tutatatua kwanza kale ka 5K.
Kale kani. Yeah.
Zingine tujipange, si ndio?
Ndio hiyo sasa.
Ai. Ni nini?
Kwani shida iko wapi?
Na unamaliza na simu unatupea 10K ama?
Hivyo tu ninakuwekea by the way.
Tunangoja 10K.
Hujaona?
Kidogo tu.
Sina, tumekuwa patient for,
Tumengoja sana.
lakini juu tumeziona kwa simu, wacha tugoje tu.
Tumeziona ziko. Acha tungoje juu ziko. Tusikuwe na hofu. Yeah.
Na leo weather ni poa,
Kwa sawa.
siko sawa? Kajua hakuna mvua.
Kuna mvua.
Si nikusaidie kubeba maji ama
Unaweza nibebea?
unaweza harakisha kidogo twende?
Kidogo tu. Unajua hata mtu mwenye unasema rider anaweza kuwa alipata mtu mwingine wa kubeba.
Una copy paste number ama?
Ai, hapana babe, ni kweli.
Ah, siwezi.
Ai, hapana.
Si unanijua vizuri?
Unataka kusema ulibeba tu delivery.
Hey, delivery peke yake.
Na hiyo maji umekunywa haraka, lakini ni juu ya jua.
Hii lazima. Unajua sasa hivi venye jua inawaka lazima tukunywe maji. We have to take water.
You should take and hydrate
Yes.
Water.
water. By the way, water is good for your skin. What say?
Yes.
Watu wenye mko pale nyumbani. And for today, finally, finally, finally. Hii ni finali vile Arsenal tunaenda kubeba kikombe, si ndio?
Finally.
Hapana, hiyo nayo hapana, hapana.
Tunabeba. Well, let me tell you guys, if you are there, we ni mtu wa Arsenal.
Hapana.
Round hii kikombe it's ours, where you like it, where you don't like it.
Kopa ni City, Man City.
Ah, kuna jua hakuna nini Man City nini?
Man City. Tunabeba kikombe. Baby, unaona aje? Si tuwekewe do. Umepewa phone ama?
Ndio hii simu kidogo, but nimesikia unafanya kazi ya you are we ni rider.
Rider ni delivery guy.
Thank you, very important. So tukiwa tu hapa, kuna mtu tu amenitext akaniambia angetaka kukuofa kazi uko unamfanyia delivery kupeleka vitu kwa ofisi. Ngoja nikuonyeshe
Wow. Wow.
kidogo tu ma'am, just a minute.
Wow.
Mr. Paul ama Baba Grace.
Niko hapa. Huyo ni nani? Delivery inaenda wapi Karen?
Huyu hata sijaifika Karen. So let me ask you one question. Kuna vitu nimepata hapa, but before I proceed, hebu niambie kama hii namba ni yako.
Vitu za nini? Hii. Hapana.
So this is not your number. Hizi message zilikuwa zimedeletiwa and let me show you. Baby girl, did you do what I asked you to do? Yeah, I did, my love. Lakini bado sijaona any change. Be patient, my love. Dawa ya family planning huwa ina take time kidogo. I have been doing it wrong way. Kwani umekuwa ukifanya aje? Nimekuwa nikimwekea family planning kwa chai every morning tu, every morning venye tu uliniambia. Good. Umekuwa ukifanya poa. Huyo mwanaume ataishiwa na nguvu za kiume, amee matiti kama mwanamke. Mimi nataka hata dick yake isiwahi simama ndio nisiwahi lala na yeye, 'cause I belong to you now.
Wewe goja. Ati? Ati huyu ni? Hebu nisomee hii jina.
Huyu Kevin.
Huyu? Kelvin. Aha, aha.
Mimi nataka hata dick yake isiwahi simama ndio nisiwahi lala na yeye, 'cause I belong to you now.
Aha.
Give it time, my love. You will see the results. Okay?
Hizi messages ni za ni WhatsApp, hii ni WhatsApp.
Okay baby, love you. Hii ni WhatsApp, si unaona?
Kevin. Aha.
Si unaona hizi message hata si za juzi, hizi si za juzi, hizi zimekaa za 2 years ago.
2 years ago.
2020, si ni 2024. Ilikuwa mwezi wa? Hii ni mwezi ya April 27, 2024.
Sasa nikuulize, mbona unifanyia haya maneno? Who is Kevin?
Ni nini hiyo?
Who is Kevin?
Mimi simjui.
Huyu ni nani?
Baba Grace, mimi simjui.
Kuuliza.
Simjui, sijui.
Nakuuliza. Nakuuliza.
Simjui ni nani huyo?
For 2 years. Tuko 2026, ndio?
Mimi simjui. Aki simjui.
For 2 years. Hii ni 2024.
Simjui.
Hii tax ni ya 2024.
Naona ni hiyo lakini simjui.
Simu ni ya nani?
Simjui aki Baba Grace.
Simu ni ya nani?
Please, Baba Grace.
Mimi nauliza kwa upole, simu ni ya nani?
Simu ni yangu lakini mimi simjui.
Message ni za nani?
Sijajua.
Hii WhatsApp ni ya nani? Si ni yako?
Sijui nani amekupatia simu, nani amekupea, amekuonesha hizi message, amekutumia.
Nauliza hii simu ni ya nani? Na nisikuulize tena.
Baba Grace, nimekuambia mimi sijui na siwezi siwezi kucheza, siwezi fanya kitu mbaya.
Tumekaa na wewe miaka ngapi? Usinirushie mdomo. Usinirushie hiyo mdomo. Tumekaa na wewe miaka ngapi? Miaka 7, si ndio?
Yes.
Si tumekaa na wewe miaka 7. Tuko na watoto wawili. Na walisha ama siwalishi?
Nawalisha.
Na watreat poa ama siwatreat poa?
Na treat poa.
Na mbona unifanyie hivi? Mbona?
Mimi sijafanya kitu.
Mimi nakuuliza, mbona unifanyie hivi?
Sijafanya kitu. Mimi nakwambia haki baba. Haki please.
Mbona unifanyie hivi?
Sijafanya kitu mimi. Kama ni huyo mwanamke ndiye anasababisha hii ndoa iharibike.
Unataka
Mimi Baba Grace sijafanya kitu please.
simu nauliza.
Please.
Simu nauliza ni ya nani wewe?
Mimi nimesema ni yangu lakini mimi nimekwambia kama ni huyo mwanamke, kama ni huyo mwanamke anasababisha tusikae na amani.
Umekuwa maraya wewe. Mbona unifanyie hivi?
Baba Grace, please. I'm not the one.
Mbona unifanyie hivi?
Please Baba Grace.
Nakuuliza, mbona unifanyie hivi?
Nimesema please.
Hii simu ni ya nani?
Kama huyu mwanamke ndiye anafanya
Hii simu ni ya nani? Hii simu ni ya nani? Ni ya nani hii simu? Hebu angalia kama kuna text nyingine.
Simu si ni yake.
mimi nimekwambia wewe ndio unasababisha mimi sikae na amani.
Angalia. Angalia kama kuna text nyingine. Kuna test nyingine hapo.
Nimekwambia wewe mwanamke ndio unasababisha tukae na amani. Na kama huyo mwanamke ndio unaona ni mzuri kuniliko, ndio unanifanyia hivi.
Dawa ya family planning. Ndio maana nakaa hivi. Ndio nakaa hivi. Ndio maana nafanya, ndio na maana nakaa hivi.
Please. Please.
Ndio maana nakaa hivi.
No.
Ndio maana nakaa hivi. Nishai kupiga wewe.
Hapana, hujawahi.
Nishai kupiga hedi wewe.
Please.
Shika, hizi ndio tu alikuwa amedelete, hakuna message zingine.
Mimi nimekwambia huyu mwanamke anataka kusababisha ndoa yetu ikuwa desperate.
Nakuuliza, unamuuliza nini?
Please, I'm not
Unamuuliza nini? Si afadhali vyenye amekuja, ameniokolea.
Baba Grace, please, siwezi fanya hivyo.
Tumeenda hospitali gapi na wewe?
Hata unajua huyu mwanamke huyo.
Nakuuliza, tumeenda hospitali gapi na wewe?
Nakwambia wewe mwanamke ndio unasababisha hii ndoa yangu iharibike.
Tumeenda hospitali gapi?
Sasa mimi
Tumeenda hospitali gapi
Wewe
nasababisha mimi na
na wewe?
mwanamke wewe.
Ninyamazie, ninyamazie.
Nimekwambia Baba Grace.
Unarushia nani mdomo? Unarushia nani mdomo?
Please Baba Grace, please.
Tumeenda hosi gapi na wewe? Tumeenda na gapi?
Please, siwezi fanya kitu kama hiyo.
Gapi? Na unanifanyia hivi.
Mwanamke anasababisha hii ndoa, anataka ivunjike.
Kwa hivyo
Kama huyo malaya ndiye anasababisha hii ndoa iharibike.
muache, hebu muache.
Acha
we, hebu nikome, ati umeniita nani?
Namuuliza nini?
nimekwambia
Namuuliza nani?
We.
kuja uishi kwa kuja ukae mimi nitoke.
Unamuuliza kama nani?
Tumekaa 7 years na wewe Baba Grace, siwezi fanya kitu kama hiyo please.
Kwa hivyo pesa yenye yote niko napeleka hospitali, wewe unajua wewe
Baba Grace, please.
leo nakuua wewe.
Huyu mwanamke anasababisha, wewe ndio unasababisha
Nakuua.
We, hebu
hii ndoa.
Unamuuliza nini?
wachana na mimi.
Namuuliza nini?
Huyu mwanamke huyu ndiye anasababisha hii ndoa please Baba Grace.
Nataka nikugonge wewe. Nataka nikugonge.
Tumeishi for 7 good years, nimekuzalia watoto wawili. Huyu mwanamke anaweza sababisha hii ndoa iishe.
Kwa hivyo ndio maana sinanga haja. Ndio maana sinanga haja na nyinyi.
Baba Grace, please.
Ama unafanya hivyo kwa nini?
Please,
Yeah? Mbona unanitreat hivyo? Unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi?
ni sawa. Kwa nini hata watu wa familia yenu si wanakaa hivyo? Eh, na si wanavaa bra?
Wanakaa hivi. Wanavaa.
Eh? Si wanavaa hizo bra? Hata watoto si unaona venye wanakaa?
Umeamua kuniaibisha.
Nani anavaa bra?
Si watu wa familia?
Unataka kuniaibisha mimi? Unataka kuniaibisha?
Hapana.
So bwana yako ati anavaa bra?
Mimi.
Yes, anavaa bra. Watu wa familia si wanakaa hivyo hadi saizi haizi enda kulala na mwanamke mwingine.
Mimi. Mimi.
Si nijua umemharibu na hizo family planning.
Please, Baba Grace, 7 good years. Mbona huyu mwanamke asababishe hiyo kitendo itokee?
Mwanamke ni nani? Naitwa Susan.
Huyo malaya huyu anasababisha ndoa inataka kuvunjika.
Na we umesikia we,
Baba Grace.
Wewe umbwa wewe, nyamaza.
wa grade? Hebu achana na mimi.
Good.
Hebu nyamaza, nyamaza. Unasema nini? Unasema na nini? Hebu kuja hapa, unaenda wapi?
Baba Grace, please.
Rudi huku. Rudi huku.
Two good years.
Hebu sema.
Mlikuwa mnamwekea family planning ndio nini ifanyike? Si tumeona message.
Mimi hata sijamwekea. Hata yeye kama yeye mwenyewe anashindwa hadi kwa kitanda analemewa. Eh?
Oh, so nilioa maraya.
Amekuwa akiishi, kumbe amekuwa akinicheat, akinini nje.
Nilioa maraya wewe.
Amekucheat na nani?
Eh? Amekuwa akifanya vitu
Amekucheat na nani? Okay,
Usimsikize huyu Susan.
nini?
unalala na Kevo ndio aseme una cheat. Si ni unalala na Kevo?
Mimi silali na Kevo.
Kevin ni nani?
Yeye kama hata anavaa bra ni matiti nini mwili naona shape iko mbaya.
Unasema ako na matiti.
Eh, hata watu wa familia wanakaa hivyo.
Ni wewe umenifanya hivi.
Eh?
Kwani ako na matiti?
Umeniaibisha hivi.
I'm not the one.
Si kila mtu ako na matiti.
Eh, kama umeshindwa kulea hadi familia.
Kijana yangu anakaa hivyo.
Anakaa hivyo kijana.
Yes, hivi ni hata watoto.
Nani mwingine kwetu unaonanga akikaa hivyo? Nani? Nani? Nitoe, nikutolee sister. Nikutolee.
Mi sitaki kuona pana we, mi sitaki kuona.
Nikutolee uone.
Usitoe, usitoe. Sasa naona nini?
Tumeenda hosi ngapi wewe na wewe?
Unavanga bra?
Sasa kama unataka kunikosanisha wewe mwanamke, wewe ndio unataka kusababisha hii ndoa iishe.
Tumeenda hosi tatu. Navaa. Navaa.
Na Baba Grace nimekwambia for 7 good years.
Wewe. Wewe. Wewe.
That is a liar.
Hebu nyamaza, unarushia nani mdomo?
That is a liar. Yes, it's a liar.
Unarushia nani mdomo? Unarushia nani mdomo? Nikisema unyamaze unanyamaza. Just imagine tumeenda hosi tatu na huyu. Pesa yenye napata kidogo, kukopa nimekopa, niende hosi niangaliwe ati niko na hormonal imbalance. Kumbe ni madawa kuma ameniwekea huyu.
Hiyo ni uongo. That is a liar. A big liar.
Hizi message nani ameandika? Si ni Kevo, si ni Kevo.
Hiyo ni uongo. Mimi
Hebu nyamaza ama nikugonge. Si ni Kevo, si ni Kevo wewe. Ni Kevo. Eh?
na si unajua wewe umekuwa ukiishi hata unashindwa kunipea juu ya wanawake. Eh? Si umekuwa ukishindwa kulala na mimi kwa kitanda juu ya wanawake.
Kukupea nini? Ni sikupeangi.
Wanawake ni kina nani?
Yes.
We, we.
Nani unaita mwanamke?
Amekuwa akishindwa kulala na mimi kwa sababu ya nyinyi malaya nyinyi.
Usiniaibishe.
Na we usinitusi Grace.
Usiniaibishe wewe mbele ya watu.
We, Mama Grace tafadhali tuheshimiane. Kama wewe ndio unafanyanga hizo tabia, si kila mtu anafanyanga hizo tabia.
Hebu kuja na huku, kuja na huku.
Umesikia? Heshima idumu. Na mimi sitaki bwana yako. Mimi nataka tu kujua mbona ulikuwa unamwekea pills kwa nini?
Mimi sijaimwekea kitu kama hiyo.
Na si message iko hapa.
Si kama yeye ameshindwa.
Si message inasema nimeshindwa na nini?
Kama yeye ameshindwa kukaa na mimi kwa nyumba, hata halali na mimi. Yes.
Analala wapi?
Mimi sijui hata akifika nguvu za kiume zinaisha.
Nararanga nje.
Of course yes.
Umejua jana? Umejua jana? Umejua jana wewe? Umejua jana nakuuliza?
Huwezi ni Baba Grace, huwezi nipiga juu ya huyu mwanamke.
Umejua jana?
Huwezi nipiga juu ya huyo kinyangarika.
We, kinyangarika ni wewe mwenye unapanua miguu, sio mimi.
Utafanya nini? Kwa hivyo kazi yako ni kupanuliwa na unapanuanga nini mdomo?
Utajua mimi sipanui miguu. Utajua ujui.
Unapanuanga mdomo.
Wewe unataka kuniharibia ndoa yangu ukuje uishi. Nitakuachia watoto.
Ushaiharibu, ushaiharibu.
Nitakuachia watoto na nitatoka niende.
Ushainiharibu wewe.
We, hebu achana na mimi tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Nimekwambia huyu mwanamke utakuja kuishi na mimi nitoke. Umbo ya mtu.
Sasa naenda wapi?
Unaenda, hebu rudi hapa. Rudi hapa. Rudi hapa. Just imagine mambo yote. Imagine nimewaste miaka ngapi na yeye.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny.
Eastern TV, bringing you the best from the streets.